Katiba mimi ni kwamba mapungufu yake yapo katika chaguzi. Hivi mwaka gani? 2025. Hivi 20 sijui ilikuwa uchaguzi uliopita.
2023.
Ilikuwa 20.
Ndio.
Mimi niligombea pale rafiki yangu na wajumbe wangu wote. Siku moja kabla nakuta wamesema kwamba majina yamefutwa hivi. Wasema hamjui kusoma. Lakini washabandika ukutani. Imetoka mle huko wamefuta tena wamekata hivi. Yote wajumbe wangu 25 pamoja na mimi wamesema, hasema hamjui kusoma na kuandika. Hatuna uwezo kushtaki serikali. Huwezi ukashtaki serikali nchi hii. Kwa sababu vyombo vyote vya serikali vile vinatii kwa chama tawala. Chama tawala hawezi kubali kikosolewe. Wala jamaa watapelekwa pabaya, sisema watafukuzwa kazi. Nasema watapelekwa pabaya pengine ambao watanyimwa kazi, wataanza kugawa njaa. Wale viongozi wanaogopa njaa. Mkurugenzi anaogopa njaa, akitoka pale pana ulaji mzuri gani nzuri pale. Na malupulupu hivi. Kwa hiyo asipofanya anachotaka sehemu utafukuzwa. Na ndio maana viongozi wa siasa wote ambao wanashindwa wanapelekwa kwenye kurugenzi huko. Kwenye wakurugenzi na kwenye viti fulani kwa bodi bodi huko. Watu walioshindwa kwenye kura za maoni kule wanapeleka, wanalindana kule. Na yule hawezi kufanya kinyume cha mkubwa wake, hawezi. Basi mtu amekupa kula utamkanusha. Kwa mimi nasema tume huru ya uchaguzi, hapo ndio penye shughuli hapa. Hapo nasema siwafundishe kazi. Nasema waweke watu ambao sio biased. Sio kwa rangi. Yaani kutoka apewe mtihani. Kama tafari kuwa msimamizi wa uchaguzi, apewe mtihani. Lakini leo hii anasema vua na nguo ya CCM afu navaa nguo iko ya kwake. Sasa mimi sina chama. Hivi unajua kuna uongo mwingine ambao hata ukimwa dhambi haitoki. Wewe unasali wewe. Dhambi nyingine ukiungama haitoki, ndio hiyo. Mtu anasema mimi sina chama, lakini ana kadi ya CCM. Mbona hata viongozi wote wanaostaafu hapa, akitoka hapo tu tayari mkurugenzi huko. Kwani wewe umepata lini uzoefu kwenye CCM? Sasa alikuwa na siasa, ameficha huko. Akiwa pale ameficha hapo. Siku ya siku anatoka, wanasema mwanachama wetu wa zamani. Kwa mimi nasema kama ni wakurugenzi, waseme na chama yuko na siasa. Kama ni majeshi, kweli kweli ukipatikana na chama imekula kwako. Imekula kwako. Mtumishi yeyote marufuku kuwa mwanasiasa. Mwalimu, walimu wote hapa ni wanasiasa. Na sasa mwalimu yeyote ambaye ni mwanasiasa, huyu tunafuta ajira yake akafanye siasa. Mbona kuna vijana wengi hawana ajira hapa? Wengi watapata kazi. Sasa tunawalindi. Leo yuko darasani, kesho yuko kwenye siasa huko. Sasa hiyo ndio nasema. Lakini pili, uwajibikaji wa kila mtu kwa nafasi yake kwa ajili ya kukuza mnasema for survival of the economy. Survival mnasema uchumi endelevu.
Kwa uchumi endelevu.
Uwe na uchumi permanent endelevu unaopanda. Kila mtu ajue kwamba tuko kwenye shughuli ya kupandisha uchumi. Hapa hakuna anayeganga njaa. Wote spidi moja tunasonga mbele. Tanzania nakwambia Ulaya tunawashinda. Sisi tuna maeneo ya kulima. Ulaya hawana maeneo ya kulima. Hawana. Hawana, lakini wanatuletea mafuta. Leo vita ya Urusi eti leo unasema mafuta hayako shale vita ya Urusi. Petroli haiko shale vita ya Urusi. Kila kitu Urusi, Ukraine kwenye vita. Ndio sisi tunategemea huko. Tena mbali, sio mbali. Yaani sisi wote na wenzetu majirani zetu. Uwajibikaji sifuri. Na ndio nasema hapa tunataka mtu tupate kiongozi wa mfano ambaye atatia chachu kwa Afrika nzima. Mimi nikiwa rais natia, naweka chachu. Natia sindano ya chachu afu na nikiwasha wewe utaona. Mimi kwa mfano nikinywa Kena ile huwa mwili unasimuka. Hii Kena Africa ile. Nikinywa huwa mwili unasimuka cha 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 cha. Yaani napenda kufanya kazi. Cha cha cha. Sasa mimi napiga sindano kama yuko watu Tanzania utaona. Naomba aina fulani ya chakula tu. Kama kafi, kwa mfano kama ni kafi, unaenda kazini. Una mchakato wa kazi, una hamu ya kazi. Sasa nyinyi mnapenda, mnaenda daktari, niandikie ID. Masikini ya Mungu wewe. Anaonga ashushe uchumi wa taifa. Baada ya kusema asema naomba ID daktari, anaonga hela ili kwamba uchumi ushuke. Kwa hiyo wewe ukisema twende, mwingine anashusha, huwezi kaenda. Huyu ana pull behind, anavuta, anavuta, anasema uongo, anavuta. Wewe unataka kwenda unavutwa. Kwa hiyo Tanzania bila itikadi zangu hamtoki.
Endapo hiki chama kikapitishwa, wanachama wake watakuwa ni hao wakulima tu au uwe na sifa zipi ili uwe mwanachama?
Watoto wa wakulima na wakulima na wafanyabiashara na kila mtu. Kila mtu hata ambao wako mbinguni watapendezwa. Kwa sababu gani? Ndio kwa tumejenga uchumi wao, watakuwa watamani vitu vya watu. Dhambi ya kutamani itapungua huko mbinguni huko wewe.